Tulikuwa katika grève. Hii grève ilianza mwezi wa mnane, ilikuwa kwa sababu government yetu ya Kongo haikupenda kulipa mshahara, prime de risque kwa wanganga, ndio maana tulianzisha hii mgomo. Lakini hapa juzi juzi wametia sahihi kwa mikataba fulani fulani, tulikuwa na protocol ambayo inalomba kulipa wanganga mshahara yao na kuongeza vile hiyo mshahara. Ndio maana tunasema kwanja tuachie kwanja grève pale.
Sasa wakati government kama haijibu kawaida kwa yale ambayo mnapenda, mtafanya nini?
Kama government haijibia hii ambayo tunatafuta, bwana journaliste, nakuambia hivi tutarudia tena grève yetu, kwani hii wakati grève iko suspendue, haiko kusema grève iko levée. Kama government hailipe watu tena, tutarudilia hii mgomo. Tunawapa miezi 3 4 hivi, tukiona listing ya pay inatoka, hakuna kuongeza watu kwa hiyo listing, hakuna majoration ya prime de risque na salaire. Bwana journaliste, utasikia ndakuita ili uje faa ingine interview, kwa sababu government na ikuheshimia hii mikataba.
Sasa unatolea mwito gani kwa waganga wenzako?
Kwa wanganga wenzangu nawaambia tunashukuru kwanja hii government yetu ya Kongo kwa kusaini hii protokole yetu, lakini hivi tuanje kazi tuanje kwa structure zote, activités zote zianje, yaani tupane kikato kwa watoto, kwa wamama wa mimba na activités zingine zote, rapport tutume, surveillance tufe vile surveillance. Ile ndio neno ambayo napasha ambia wanganga wenzangu.
Mate maneno, asante sana.
Asante bwana journaliste.